Kama kuna nyimbo za hivi karibuni miaka miwili mitatu zimetoka na zikateka hisia zangu mimi binafsi, nazungumza mimi, ni Bimbilika. Ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli unaweza ukasikiliza muda wote, unaweza ukasikiliza ukiwa peke yako, ukiwa na mzazi, ukiwa na baba mkwe, ukiwa na nani. Ni ngoma fulani hivi kubwa kiukweli, ni ngoma ambayo inaendelea kuishi na kwangu mimi pengine itaendelea kuishi zaidi ya miaka 8, 10, 15, 20 mbele. Chukua maneno yangu na yatakusaidia siku za baadaye kwenye ikitokea vita.
Tuanzie hapo. Hiyo ngoma imekushika hisia gani? Labda tungejua sisi pia wengine.
Na kilichoimbwa na namna ambavyo mwanamuziki Q Chillah alivyopita, kwa sababu ni utulivu wa kipekee, melody. Nikizungumza melody sio utakuwa unanielewa.
Nasikia neno neno baada ya neno. Kila kitu kinasikika vizuri.
Yes. Ufundi wa kupanda na kushuka. Nazungumzia melody, yani sentensi zinavyoachiana, kupanda na kushuka kwa mwanamuziki wakati anawasilisha kile ambacho anakifanya.
Anawasilisha. Sawa mjomba, nimekupata.
Hatimaye tuko na Savimbi.
Tuko na Q Chillah, tuko na Q Chief.
Brother, ni aje?
Safi tc, mambo vipi?
Karibu sana kwenye showcase. Imepita zaidi ya miaka kadhaa tujakutana mimi na wewe kufanya kipindi.
Yeah.
Ila mtaani najua tunakusana kusana sana.
Yeah, it's been a while. Hongera sana.
Shukrani sana.
Hongera.
Karibu sana, asante.
Yeah, asanteni sana.
Sisi tumefurahi kukupata kwa sababu hapa katikati mambo mengi yanatokea na kumpata Savimbi kwenye majukumu ni issue.
Issue.
Ratiba, tuheshimiane kwenye ratiba, unajua majukumu, yes.
Kabisa, kabisa.
Ukimwona mtu hapatikani na unafanikiwa kumpata, mshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu ni Mwenyezi Mungu anapanga.
Kabisa, jambo la heri kabisa.
Katikati bwana, mtu anzie kwenye katikati kabla ya muziki, nilikuwa na hamu sana kuzungumza hiki kitu. Wewe umetoka kwenye familia ya mpira, ya soka, familia kubwa sana.
Ya soka.
Na watu wengi walitegemea pengine Q Chillah. Na sio tu kutegemea, kwa sababu ulionyesha tayari kwenye ukuaji wako ukiwa kama kijana soka lilikuwepo. Tutegemea pengine utaendeleza kile ambacho unakijua kwenye soka.
Unajua sometimes maisha yanamchagua mtu, mtu achague maisha.
Okay.
I wanted to be a big football player. It was my biggest dream kwa sababu nakuwa niko Botswana namsikia baba yangu anacheza Shabani Katwila, baba zangu wadogo kina Adam Katwila kwa Yanga, wako Tusker Kenya, FC Leopard Kenya, timu ya taifa Tanzania.
Yes.
That was a good privilege. I'm very proud of what they did.
Okay.
Yani nina furaha sana kuona ile legacy na heshima ambayo wameweka mpaka leo tunawapata kina Samatta na watu wengine.
Yes.
Lakini mimi nilikuwa na mpira fulani hivi kwa sababu nilikuwa natokea Botswana. Nilikuwa nampenda sana mtu mmoja anaitwa Dr. Khumalo.
Dr.
Dr.
Khumalo, striker wa timu ya
Kumalo.
International South African international team ambayo pengine naweza nikasema kina Benni McCarthy ndio walichukua kombe la Afrika.
taifa ya South Africa.
I was there.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na style fulani hivi ya kupandisha nguo na vitu fulani kwamba nilikuwa na maudhi kidogo, kwa hiyo nilikuwa na injuries nyingi sana. Na nilianza kucheza na wachezaji wa ligi kuu ambao yani wengine wamestaafu nikiwa mdogo sana kwa sababu nilikuwa na interact sana. Lakini interest yangu kubwa tangu kwenye mlolongo wangu wote, tangu Botswana, tangu madrasa, tangu naishi na mamangu mkubwa Botswana, I was like madrasa, church.
Yeah.
So music is part of my life.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ina maana ni sababu ya madrasa na church ndio imechangia wewe ukalowea pia kwenye muziki.
The fusion, kwa sababu mama alikuwa Mkristo, baba alikuwa ni Muislamu.
Yes, fusion.
So kuna
Na pote ulikuwa unahudhuria pass kwa pass.
definitely nimelelewa mamani. Kwa hiyo nimekuta misingi kule mamani ambayo ilikuwa imeandaliwa kwamba bwana wewe utakuwa katika mazingira haya. You know family matters.
Yes.
Yeah. Ndio maana tunashauriwa tusigombane sana kwa sababu mwisho wa siku
Yes.
tunakuwa kuna tofauti hapo katikati.
Yeah.
Sintofahamu.
Na huwezi jua kesho yako inakujaje kwa sababu
You know, unampa mtoto wakati mgumu wa kuchagua wapi pa kwenda.
Okay.
Nikurudishe nyuma kidogo kwa baba, kwa babu, baba yake na babu. Q Chillah, unajiona wapi ukirudi nyuma kidogo?
That was the mistake ambayo nilifanya na sikuwahi kuizingatia.
Okay.
Unajua kwenye makuzi ya udogo au utotoni kwenda ukubwani alafu unakuwa star. You're occupied by many things, many people.
Sure.
And the devil is always around. But always good angels are there to guide you and lead you.
Okay.
Mimi nimelelewa mamani tokea Botswana. Mama yangu na baba yangu walikutana way back.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, naweza kusema kwamba wakati mama yangu ana give birth, baba yangu alikuwa star mkubwa wa mpira na alikuwa na wanawake hao
Sure. Wawili.
Wawili.
mamangu watatu.
Okay.
Kwa hiyo katika uzazi wangu mimi, kwanza sikuzaliwa miezi 9 kama kawaida, nimezaliwa miezi 15 kwa sababu ya vifungo ambavyo zamani, unajua mambo yao,
Yeah. Kwa hiyo ulipitiliza ule muda wa
Miezi 15.
you understand,
kawaida.
Sababu wengi ni 12, 11.
but yeah, but there was an option to live or to survive.
Wewe umeenda mwaka.
Na kiumbe kipi kibaki, mama ama mtoto?
Mama au mtoto. Yes.
My mother chose me to survive. Ndio ulinizaa wewe ukanikataa chini ya mbuyu.
Mm.
So I didn't just come by anyhow existence. Ni mapenzi na kudra ya Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeondoka na mtu.
Sure.
Okay.
Lakini all in all, tuachane na upande wa mamani, turudi upande wa babani. Umesema baba yangu,
Babu wa babu.
babu
Yes.
Yes.
na baba zangu wanacheza mpira. Ina maana huu ni ufalme, yani mimi nimekuta ustaa ndani ya familia.
Sure.
Yes.
You understand? Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi mtu anapojaribu kuwa star ama mimi napoonesha, ni hali ambayo nimeizoea.
Yes.
Unaelewa eh? Babu yangu wa mababu wa mababu wa mababu was a great chief back in Tabora those years.
Okay. Okay.
Vizazi na vizazi. Achana na babu anayemzaa baba au babu nyuma ya anayemzaa baba.
Mm. Yes.
Kuna kizazi hapo nyuma. How did I come to know? Mimi sikulelewa sana na upande wa babani.
Okay.
Waliponichukua niliporudi kutoka Botswana nilikuwa tayari na like 10 years old.
Mm.
Kwa hiyo nimerudi, nimedemand kwamba I want to see my father. Kila mwaka nikirudi Tanzania, I want to see my father, hawanipeleki. Kwa hiyo nikawa na force kutaka kumuona, lakini napata stori zake, lakini kama mtoto unafichwa baadhi ya vitu. I respected my elder mother's feelings because my mother died and my uncles, and I said like no, but I have to. Mtoto akifika hatua
Yeah, fulani
Lazima ahitaji
utampa sumu atakubadilika.
lazima,
Yani
kumuona.
yani kote zote.
anataka kuuliza, there's love that he's seeking for.
Mm.
Kuna upendo anautafuta sehemu,
Sure. Yeah.
Mm.
mahaba. Anatamani kuitwa mtoto wa fulani ama amuone baba, vitu kama kufokewa, vitu kama hivyo kwenye
Sure.
Mm.
maisha. I wanted that. I didn't get that.
Mm.
I got it from my mother. So I was raised by single parent.
Mother.
Single mother.
Yes.
This is the reason I respect a woman, I respect women, I respect. Namheshimu sana mwanamke, mtoto mzuri.
Mm.
At any risk, at any cost. Trust me. Na always nakuwa msemaji wake. Awe bamedi, awe fukara, awe dhalili, awe always, kwa sababu naiona picha halisi ya maisha yangu.
Mm.
Sure.
Kwa hiyo kule kwetu upande wa babani kuna ufalme. Jina la Katwila lilikuja baada ya jina nyuma yake,
Okay.
Yes.
ambao ndio huo huyo babu yangu anaitwa Ilula Chilumba.
Chill.
How did I come to know?
Chilumba.
I came to know kuna kipindi ilikuwa niende Ufaransa, nimechaguliwa kama ambassador kule wa watoto ambao wanaumwa autism.
Autism.
Kuna Mtanzania mwenzetu yuko kule ameoa Mfaransa na anapenda mziki wangu, akasema Q Chief, napenda interview zako, I love the way you talk.
Autism, sure.
I think you are the right person kuniwasilishia ujumbe wangu kwa watu. So nilimuuliza umeona vigezo gani? Akanipa vyake, nikajitazama, nilikuwa kwenye mazingira magumu, nikamwambia, akaniambia no, I just believe in you, I have something within you. Lakini nilipompigia baba mzazi, babu alikuwa hajafariki, kumuomba hati yangu ya kusafiria, sababu hali ilikuwa mazingira yangu ya madrugs, nilikuwa nikaiweka kule. Kwa nilipopiga akaniambia na passport hatuioni, huenda ume misplace. Mzee akaniambia nenda kwa babu yako kachukue cheti chako cha kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Uanze process huko.
Yeah, tafuta cheti sana, hamna, tafuta sana. Nakumbuka naenda saa 7 mpaka saa 11 hamna. Wakati naondoka, marehemu babu yangu Alhaji Mzee Katwila, Mwenyezi Mungu akurehemu insha Allah, amin. Dua. Akanipigia, nimeshafika barabarani. Vipi? Akaniambia nimeikosa kwa sababu naye kumbukumbu inatoka naingia. Ila kuna karatasi ya ubini hapa inaweza kukusaidia.
Okay.
Sasa ubini na cheti cha kuzaliwa upe mkubwa? Ubini.
Ubini ndo mkubwa.
Niko sahihi?
Kwa wale alioficha cheti.
Niko sahihi ndugu mtazamaji? Okay. Kwa nini? Ubini unaelezea familia yako from the scratch.
Ilipotokea source yake.
Unaona nilipokutana na hilo jina Ilula Chilumba, karatasi imechoka, unajua ina kama imemwagiwa mwagiwa, kuna unasoma unapata mpaka nikajipata, ndio ufunguzi wangu wa vifungo ulipoanzia kufunguka kwamba kumbe mimi nina mamlaka na uchifu nyumbani.
Okay.
Na kwetu ni hivi na hivi na hivi, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa, hilo jina Ilula Chilumba ukiliangalia lina Ukongo. Lazima ni mtu ambaye ametokea Kongo Kongo hapo katikati katikati, akavuka Goma Goma, akaingia hapa kwa kina Mondi hapa Kigoma, akaenda akakwamia pale labda alikuwa anataka kuja town Dar es Salaam.
Tabora,
Safari ikaishia pale.
Safari ikaishia pale, akapata mwanamke pale, akazaa watoto, wajukuu, vizazi na vizazi, ndo mababu zetu.
Okay.
Lakini all in all, if you want to know yourself and you are lost, you must dig. The harder you dig, utakutana na mwamba.
Lazima uchimbe. Yeah.
Chini ya mwamba kuna vitu vimejificha, na ndipo tunapoishi sisi wafalme.
Okay.
Licha ya hatua na vituo nilivyopita, nilivyomaliza na mitihani niliyopata yote, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kusimama na mimi na wazee kwamba sikiza, wewe kwenu unapotoka ni mfalme, umepishana tu na vitu vidogo na una vifungo. Ukifungua hivi vifungo utayaona, lakini kuna sadaka, kuna zaka, kuna ada za wazee, na unatakiwa kukaa chini na kusaidia watu na kutibu na kusaidia watu kwa sababu ya ile historia.
Ufalme wako unarudi.
Yule mzee alikuwa anakaa na simba. Kuna line moja inasema mzee Ilula Chilumba alikuwa ni mfalme. Ndani ya ufalme kuna utawala, kuna utemi, kuna itikadi na kuna ufalme. Ufalme ndo utasikia bana, huyu jamaa ana sauti nzuri, anaimba vizuri. Ile ni daraja. Utemi ni ile confidence na hali ya kujiamini mbele hata ya simba ama mwanadamu. Ujasiri ni ile hali ya kuvumilia adha na shida ulizopita. Sasa kama hujioni katika hiyo sehemu na wanamuziki wenzako wana investment nyingine, we huwazi chochote. Unachowaza ni kuwarehemu wazee na kutafuta amali yao, lazima utajipata. Nimepita hatua ngumu, nimepita mitihani, nimepita madaraja, nimepoteza pesa, nimedhulumiwa, nimedanganywa, nimekufuru, lakini pia sikuwahi kumwacha Mwenyezi Mungu. Sasa nimejuaje haya? Ni kwa sababu kwenye kujitafuta unatembea duniani. Mimi ni mwazi, sipendi kujificha nyuma ya kivuli cha Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwema nyuma ya kamera, alafu kumbe ni muongo, wakati Allah na Mwenyezi Mungu wananiona na kuwa bado sijawasilisha tiba yangu kwa watu.
Kuna vitu, yes. Sure.
Kwa hiyo katika kale ya kawaida katika dini yangu Islam na imani, kuna imani alafu kuna mfumo. Ndani ya imani kuna mfumo na kwenye mfumo kuna imani, kwa sababu kuna watu wanamwamini Mungu na wameyakabidhi maisha yao, alafu kuna watu wanaifanya kazi ya Mungu, wanaenda kinyume na Allah na Mwenyezi Mungu. Wanafunga watu, wanafanyia watu ubaya. Siwiti uchawi. Uchawi ukizidi inakuwa husda, husda ikizidi inageuka ubaya. Ubaya ni ule ambao unaweza ukafanya Q Chief asionekane mbele alaiki ya macho ya watu, umemficha na vitu vyako, wakati ana uwezo wa kuonekana na watoto wake na familia na mashabiki wake akafurahi.
Okay.
Afu unalijua umenyamaza. Watu wanaweza wakatangulia kuiona amali yako, ndugu mtazamaji, kabla yako wewe katika makuzi yako. Na vifungo vingi na vitu vingi na vita kubwa kati yetu, na wasaidia leo, na wasaidia kutokana na mimi nina karama. Vifungo vingi na adha na hatua mnazopitia wanamziki na watu mashuhuri ama watu wa kawaida vinatokana na familia zenu wenyewe. Adui hatoki
Hatoki mbali.
Hatoki mbali.
kambi ya mbali, kikulacho kingoni mwako.
Kingoni mwako.
Kwa sababu mimi siwezi kujua wewe umepika wali maharage kwako wakati mimi nakaa Buguruni. Either one of your friends alikuja ama nyumbani kwako.
Akajua.
Kwa hiyo kama adui anatokea nyumbani, anampa nafasi nani? Mtu wa nje sasa, ambaye labda unafanya naye kazi kwenye kipindi, atakunea wivu na husda, kwa sababu kuna uwazi ambao umeachwa na kuna husda, naye anatia hasada zake, ndio unachanganyikiwa, ma drugs, unajiuza, unatoka.
Yes.
Lakini kuna ufumbuzi katika la jambo. Mwenyezi Mungu alipompa mamlaka Suleiman bin Daud na Daud bin Daudi, watu waliuliza maswali mengi, wanawake wengi, yule alilala mpaka na walinzi wake, wake zao. Akamwambia, naitazama nafsi ya mwanadamu na sio matendo ya mwanadamu.
Nafsi yake.
Ndio maana Said Bakhresa baba yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu akuweke akutunze, nakupenda, tunakupenda. Umemwona amezungukwa na watu hawaiti, wanamfuata. Ile ni karama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na subira ambayo amekuwa nayo tangu anashona viatu. Respect a man for God's sake. I'm your son, your grandson. I have the knowledge, I have the help. Ndio maana anabarikiwa, anajaliwa, anapewa, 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 anapewa mpaka kiasi cha kuwakera watu wengine na kusema kwamba sio tajiri, sio lolote.
Unapewa tena.
Said, unataka kuambia watu waliosaidia katika dunia hii na adha aliyopitia na mpaka mwangaza wa Mwenyezi Mungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuona. Kupewa pia ni karama, kwa sababu inategemea na moyo. Kwa hiyo walimu na masharifu hawakunipenda mimi tu, walipenda na nafsi yangu juu ya maumivu na huruma ya wenzangu. Lakini pia vifungo vyangu vilitokana na mashangazi zangu babani. Naibainisha kwa sababu kama nimeweza kufungua basi naweza kupambana vita. Na najua wanajipanga, lakini hawatashinda kwa sababu mamlaka niliyopewa wanayajua.
Yes.
Walianza kuambiwa wao before mimi kujua. Mimi ndo nimepata adha ya kujua mateso, maumivu, shida. Leo hii baba yangu akinipigia simu anapata tabu sana kuongea na mimi, namhurumia kwa sababu anajua nimeshajua na nimeshakuwa. Kitu chekee anachoniambia, ananiambia abua ya maisha. Na mimi siko hapa kufanya visasi au kwamba niombe radhi. Kwa kuwa nimechaguliwa, basi ile huruma yangu na yale maumivu nitayahamisha kuweza kutibu watu na kuwapa karama. Na huwa sitibu na pesa. Nilisubiri Ramadhani ishe kwa sababu sio muda wangu. Mimi natibu kienyeji kabisa, yani Mswahili kabisa, vyovyote mtakavyonitasubiri. Najiita profesa au daktari. Ndio ninavyojiita. Nitakutibu kwa jinsi ninavyoweza, lakini nitakutibu kwa imani ya kidini na nitakutibu nje ya imani kwa tabia, kwa sababu tiba nyingine za vitendo.
Wewe ulijuaje kama sasa hivi mimi walimu wamenijia tayari?
Hapo.
Vitendo, ndoto, nadharia, tunaita bishara. Nafika kipindi sana nikienda kuswali msikitini, kuna watu wananifuata, miguu inachoma moto, afu watu wazima kuliko umri wangu, maskini mimi ndo mwenyewe nimeenda kulia pale msikitini. Lakini kumbe ninavyoingia msikitini na kufanya ibada usiku, walimu wangu ndo wanapata nguvu. Kwa hiyo ndo wananitokea pale, au wamtokee mama yangu mkubwa au rafiki yangu mwenye mahaba na mimi. Baba, jana nimekuota kuna hili na hili na hili na hili. Katika karama kwa watu waliobarikiwa wakapewa karama, hili ndo linalotokea.
Okay.
Tunaona vitu, tunaona nyuma ya milima, tunaona ziada, kwa sababu Mungu ni kabla, baada na ziada. Kwa hiyo mimi pia namuomba Mungu, sema mizimu ya kwetu imenishika na kunichagua nikiwa mtoto wa nje. Hii ndio vita yangu kubwa na nyinyi na dunia.
Sawa.
Sasa tumefika hatua ambayo tumefika hatua ambayo sikuwahi kuyasema haya maneno na sikupata
Leo.
Yes.
sehemu sahihi ya kuyasema na sikuona sababu. Lakini why I am trying to tell you, kuna watu wengi wanaishi na maumivu, dhalili wako huko na hawajui sehemu ya kwenda, na wanatumia pesa nyingi badala ya kutumia kupeleka kwenye ibada, zaka za watu ambao ni vipofu na ada za wazee kwa amali yao kujenga misikiti, wao wanatumia kwa zinaa na vitu vingine.
Okay.
Unamuelewa vizuri Chila?
Unaelewa? Lakini kuna uwezo wa kutoa sadaka kwa sababu inakukinga na hasada na chuki za wanadamu walimwengu.
Yaani zaidi ya vizuri mjomba.
Maadui zetu ni ndugu zetu.
Hapo tumekupata.
Ndio tunapotaabika, unaona umeke move. Mmenijadili sana miaka mingi sana. Nimewasamehe kwa sababu mimi sio Mwenyezi Mungu, mimi pia nimepita adha. Lakini kwa nini nisiseme basi acha hii ni karama nilopewa nikakaa nayo mimi nikampa mtu mwingine, naenda chooni narudi. Tayari sana Sharif. Umechoka wewe? Nakuja utaelewa.
Sawa, mtazamaji, tukatazame wimbo unaitwa Tonight kutoka kwa Q Chillah. Najua tukitoka kuutazama utakapoisha atakuwa amerejea, tutaendelea na show.